Nimeshakwambia nyamaza. Basi nyamaza.
Mume wangu, moyo wangu unaniuma mno.
Najua, nalifahamu hilo. Si wewe peke yako, hata mimi pia nina uchungu kwa sababu aliyetuondokea ni mtoto wetu.
Mwanangu amelia sana usiku. Mwanangu amelia. Amelia mwanangu. Sijui ni kitu gani ambacho kimetokea. Sielewi mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Kila kitu Mungu ndo anapanga. Na hili jambo limepangwa na Mungu. Kikubwa kulia sio solution ya hili tatizo. Kikubwa ni kujua sisi tutamstiri vipi mtoto wetu.
Zawadi, wewe ni mwanamke mzuri, wewe ni mwanamke mwenye hekima zako. Mimi nimetoka kuvutiwa sana na wewe. Nadhani utakapokuwa na mimi hakuna mtu yoyote ambaye atakayekuchezea. Na katika kijiji hiki ufalume huu ni wa kwangu. Dunia hii unayoiona ni ndogo sana kwangu. Nitakupa yote maisha unayotaka wewe, ila tu uwe na mimi. Si umenielewa?
Hebu naomba unisikilize. Mimi nilishakwambia sikutaki. Kwa nini unielewi? Eh? Kwa nini unanisumbua? Sikutaki jamani. Isitoshe mimi ni mke wa mtu. Hebu ona unanisimamisha barabarani kama hivi. Haya, mume wangu akatokea hapa. Namjibu nini? Eh? Sawa, wewe ni mtu si unajulikana hapa kijijini, ndio tunakujua. Lakini mimi siwezi kuwa na wewe hata iweje. Siwezi kuwa na wewe.
Umeona hii mikono yangu muda wote nilikuwa nikimshika yeye, lakini sasa hakuna kitu.
Ndio nimeelewa. Nyamaza mke wangu. Nyamaza. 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 Jikaze. Jikaze basi. Nyamaza, nyamaza basi.
Zawadi, nadhani unanitambua vizuri kwa mimi ndo Nganyaro. Sishindwi na chochote katika kijiji hiki. Nikitaka jambo langu lazima litimie kwa wakati. Sasa basi, una masaa machache ya kufikiria, uendelee kuwa na mimi ama hicho kijibwana chako. Kijibwana chako ni kipumbavu, kishenzi, hata kwenye kiganja changu hakijai. Nikiutaka uhai wake ni dakika chache tunakichukua. Jione ni mwanamke mwenye bahati kubwa sana kupendwa na mwanaume kama mimi, na endapo ukinikubalia, ufalume wote wa kijiji hiki itakuwa ni mali yako, na wanawake wa kijiji hiki wote watakupiga magoti wewe, ila tu nahitaji pendo lako.
Hivi wewe, kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Nimeshakwambia mimi sikutaki. Sikuhitaji. Sawa? Haya yote ulozungumza ni kweli, yanawezekana, lakini ni kwako, sio kwangu mimi. Mimi ni mke wa mtu na ninampenda sana mume wangu Naipenda ndoa yangu, sawa eh? Kwa siwezi kuwa na mtu kama wewe abadan, haitowezekana. Kwenda huko.
Nena, mbona moto hivyo mwenzangu? Unatembea kama unaenda kuzima moto.
Mamangu. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, mwanangu anaumwa tangu jana usiku. Anachemka vibaya mno. Nilimpatia panado tu, lakini leo ameamka, anaharisha, anatapika. Alafu sasa siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Sina hata shilingi 100. Unavyouona mguu huu, naenda kwa mama Maua akaniazime at least 5,000 tu niweze kumpeleka mwanangu hospitali.
Wewe achana na mambo ya hospitali. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Huyo mtoto sio wa kupeleka hospitali. Twende nikupe dawa umpelekee, ukamwekee kwenye uji. Atakaa vizuri na atapona.
Atakata kuharisha na kutapika?
Tena linafanya faster.
Basi sawa. Nitashukuru.
Twende.
Mambo Maua.
Poa nzima.
Naona umekuja kuteka maji.
Jioni maji ya kuoga.
Kweli. Unajua kwamba ni mzuri mithili ya keki. Afu unajua nini? Yaani hapo kifuani kwako nikitazama sasa hivi kama saa 6 hivi. Hakika ni mzuri sana. Na Mungu alipokuumba kama alikuwa yupo likizo hivi, akatulia, akajaza udongo panapostahili, akaongeza hapo kwenye face. Ese, na Yesu alitulia sana. Yaani rangi yako tunakwambia udongo wa Dubai, kwa sababu ni mzuri sana. Tunakwambia kwa Kiingereza tunakwambia white paper. Hakika unashawishi. Sasa mimi mtokea sana kukupenda na natamani uwe mpenzi wangu.
Nitakufikiria wewe. Kesho nitakupa jibu lako.
Na imani jibu langu litakuwa zuri na la kunipa matumaini. Hapo.
Karibu.
Asante mama.
Nisubiri mwana.
Asante.
Dawa hii hapa, uende ukoroge uji, uache upoe, umpe, usije ukaweka kwenye uji wenye moto. Sawa mwali wangu? Sawa. Nenda umpe, atapona.
Nashukuru mama.
Hata usijali, watu husaidiana.
Nashukuru sana. Acha nikafanye hivyo.
Haya.
Wewe ni bingwa kutongoza. Sasa hicho kimkia kinakuwasha. Sasa nitakushika bega, tuone hicho kimkia kitafanya kazi vipi. Mimi ndio Nganyaro.
Mke wangu, unajua jana ulipika tambi zile, Lakini sawa, nilikula lakini sija enjoy sana. Natamani leo nipikie ugali mmoja mkubwa afu na mlenda wako ule unawekaga karanga, unachanganya changanya. Au ana enjoy sana nikila vile. Burudani
Najua ndo mboga unaoipenda mume wangu.
sana.
Basi usijali, leo lazima nikupikie.
Jitahidi sasa kipindi unapika ugali wa mkubwa, si unaona mwili kitambi kama hiki hapa, hiki kitambi hakijengwi na matofali,
Mume wangu bana.
sosi.
Usijali. Ehe, mume wangu, hapa nimekumbuka. Jana wakati natoka kwa shoga yangu yule Fina yule. Njiani nikakutana na ule Nganyaro. Yaani yule kaka sijui yupoje mume wangu. Anapenda kunisumbua. Kanivuta mkono njiani. Anaanza kunitongoza. Na sio mara moja wala mara mbili. Yaani ni hiyo tabia ni amezoea kila atakaponiona.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kanyalo. Yaani Nganyalo anakutongoza wewe. Na wewe anakusimamisha unasimama.
Ndio.
Usizibebe!
Wewe vipi mwana? Acha wenge.
Vipi? Wewe mwanangu. Yule mtoto simkutana naye mwanangu. Si nikamuelekeza? Yaani nimemaliza kodi zote mwanangu. Ile natoka tu. Nikakutana na mjomba wake. Wewe akanipa kanichimba mkwala. Kanichimba mkwala mwanangu. Kaniambia kwamba atanishika bega mwanangu.
Oya umeisha. Yule faza yule umeisha.
Ah.
Kama kakwambia vile anafanya kweli yule. Sikia sasa, kwa ushauri mdogo. Kavae pini. Wewe funga pini mkononi, funga wewe unavyojua. Yule anazibeba kweli yule.
Sema mwanangu nini? Mimi nimekuelewa. Sema hata hapa hata viatu sina. Sema mwanangu tutazungumza. Hebu sasa kwanza nikienda. Sema tuwasiliane ndugu yangu.
Poa.
Ila zingatia nilichokwambia sasa.
Mume wangu, hasa mtu nimekutana naye njiani, umeona? Kanisimamisha, kanivuta mkono. Yaani yule ni mbabe, yani hata sijui upoje. Tena ameshasema kabisa kwamba yani wewe akuogopi. Anasema ni mwanaume wako mwenyewe ajai hata kwenye mkono wake. Umeona? Yaani anadharau, mimi hata sijui ukoje yule kaka jamani. Yaani ni ananisumbua nakosa talaa. Kisi imani akinikuta ndio hivyo hivyo. Popote atakaponikuta lazima niambie ujinga wake. Aniheshimu hata kidogo. Na anajua mimi ni mke wa mtu.
Kwa Mkanyalo ajui kwamba wewe ni mke wangu au dharau anazozileta hizi. Nisikilize mke wangu. Waswahili wanasema kwamba ukimya ni majibu tosha, lakini kwangu ukimya ni ujinga. Kanyalo, si ndio alichokwambia hicho? Sasa subiri.
Jamani.
Tulia hapo hapo.
Unaenda wapi sasa?
Mke wangu nisikilize. Hawezi kuniletea mimi dharau.
Mume wangu, hebu usiende jamani, achana naye huyo mtu.
Wewe si ndio umeniambia? Subiri. Subiri majibu.
Wewe mume wangu wewe. Mimi ndo naenda kuwa mjane hivyo jamani.
Kidao mwanangu.
Abe shangazi.
Mwanangu, sasa hivi wewe umeshakuwa mkubwa. Na mimi shangazi yako nimekulea mpaka hapo ulipofikia, umekuwa binti mkubwa. Ningelikuwa na roho mbaya au sikutakii mema, nikufanyia jambo lolote baya. Eti shangazi yangu, muda wowote na saa yoyote anaweza akatokea mwanaume akakuoa. Ila sasa unapoenda kwako shangazi, inatakiwa uwe na kinga ya kukulinda ili watu wakuheshimu, watu wasikudharau. Kama mimi hapa shangazi yako watu wanavyoniogopa. Usibadilike shangazi. Uchawi sio mbaya. Uchawi mpaka mtu akuchokoze kidogo.
Shangazi, nikwambie mara ngapi kwamba mimi siko tayari na hicho kitu chako? Mimi siutaki uchawi, nimeshakwambia.
Koma. Uishi hapo hapo. Hapa tuko njiani. Na nimesema mimi shangazi yako lazima ulisi. Unategemea uende hivi hivi? Na nimekwambia uchawi utaushika, mimi ndio shangazi yako.
Hapana.
Wewe ndio utaulisi.
Siushiki. Siushiki kabisa. Hivi nikwambie mara ngapi? Wewe kama unafanya fanya wewe, unajisikia raha gani?
Hauoni watu wanavyoniogopa? Eh? Watu wananiheshimu. Eh? Wewe hutaki kuheshimiwa?
Mimi kwangu mimi sina ufahari na kuogopwa. Yaani amani yangu, furaha yangu ni kuishi na watu vizuri, sio kuogopwa. Kama wewe shangazi unajisikia raha na ufahari kuogopwa na watu, mimi hapana, siutaki na sitoutaka.